Upande wa kuzaa ni waunge mkono, mko vizuri. Nimeona watoto wengi, mko vizuri sana. Wazee shikamoni. Nawapongeza kwa hilo. Ni wazazi hamtaki kupeleka watoto shule. Darasa la kwanza mnagoma kwenda kuandikisha. Form 1 watoto wanafaulu hamtaki kuwapeleka. Hapa kuna wanafunzi watano nimeambiwa. Wavulana wawili na wasichana watatu. Na kuagiza mwenyekiti wa kijiji, mtendaji, mheshimiwa diwani, na wahitaji wazazi wale pale, na wahitaji ofisini kwangu Ijumaa ijayo. OCD wasiposema we fuatilia kwa nyuma. Yaani fuatilia kwa nyuma. Ukiona hakuna kuna kiashiria chochote cha ukaidi, we pita nao kushoto. Chukua wale nenda nao. Sababu mheshimiwa DC wala sikuwa na haja ya kukuambia kuwa hawataki kuja. Nimeona tu mazingira haya hawawezi wakaja, kwa hiyo nimeamua kupita nao kushoto, malizana nao. Haiwezekani Mheshimiwa Rais kazi zote anazifanya. Mambo ndio asimeona. Zao OCD wangu hana mbambamba. Kama wale watoto hawana uniform, hawana nini, hilo litakuwa swala lingine, tuje tujadiliane. Tunafanyaje wale watoto waende shule? Lakini sitaki mtoto ambaye Mheshimiwa Rais amefanya kazi zote alafu yeye kwenda shule ikashindikana. Hilo hapana, kwangu mimi nasema haiwezekani. Kwa hiyo naomba watoto waende shule. Serikali za vijiji mna hela. Hizo hela sio za kuwatamia kama mayai, mkiziweka zitazaliwa zingine. Hela hizo ziko kwa ajili ya matumizi. Msaidie zile kaya ambazo hazijiwezi kabisa. Kaeni kama serikali, mikutano ya kijiji, ukiona kaya fulani kuna wazee hawajiwezi, hana watoto. Shamba yao ndio hivyo, wengine hawana uwezo wa kulima. Wasaidieni mahindi ya msaada anapokuja mwanunulie. Kuna maeneo tumeenda tumekuta serikali ya kijiji inanunua mahindi kwa ajili ya wanafunzi wapate chakula cha mchana. Nenda Ngongole nimekuta wanafanya hivyo. Kuna nyinyi hapa mfanye hizo hela zinazoingia ndo kazi yake, sio urembo.